KASACO TV, we make it happen.
Yo, naitwa Raston Foji, mzee baba, kipenda niite mme wa mtu. Helikopta za KASACO TV zimetimba kwenye tukio la watoto wakubwa. Right now kuna mambo anasababisha lile tukio waliotuambia wana jambo lao, leo ndo limehappen namna hii. Na kawaida kwenye tukio la vibe kama hili lazima tukutane na watu tofauti tofauti, na hapa na dancer bora wa mwaka miaka iliyopita hapa atajitaja bwana. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Sema na watu, unaitwa nani?
Naitwa Graz_Dancer alimaarufu kama Grade Dancer bora ya.
Ya, leo uko hapa watoto wakubwa, umeitwa au umekuja tu?
Ya kwanza kabisa nipo kwenye mkataba ya nimepewa changu kipo mfukoni mimi na kundi yangu. Kwa hiyo nimeitwa hapa nije nikafanye dance nikaburudishe watu.
Yes, mara nyingi umekuwa ukionekana kwenye event nyingi sana unapoalikwa, ndo vile unakuwa ni kipi unazingatia kabla haujaalikwa kwenye tukio?
Kwanza kabisa najibrand, nikisema napenda mazoezi sana, najituma sana. Ya kwanza kabisa nasikiliza watu, hata kama una pesa ndogo msanii, yani tunaelewana, tunasaidiana kivile, ili mradi tu nifanye kazi, kazi yangu iende mbele, kazi yako iende vizuri na watu wako wapende kazi yako kupitia mimi. Kwao ni vile gisi najishusha kwa watu tu, yani heshima, nina heshima nyingi sana.
Yeah, kuna story hapa kwamba una beef na Baba Kaila. Zilianza lini hizi beef na Baba Kaila?
Ya kwanza niseme Baba Kaila alichezea fursa yake, ndo kwa maana anaangalia dansa ambaye anafanya vizuri hapa ni mimi. Sema chipukizi ni Alaska, lakini anaangalia mimi, yani najituma sana. Kwao ndo anaanza bifu na mimi ili jina yake lirudie tena kama mwanzo, kama gisi alikuwa. Ina maana yeye ndo anatangaza bifu na mimi, sio mimi. Yani mimi nafanya mziki wangu kwa kuiga mbele, Costa Titch, Chino, Michael Jackson, ila yeye ananiiga mimi, anaangalia gisi gani staili zangu azichukue ili anizidi mimi na afanye kama mimi na kuwe zaidi, yani bora kama mimi.
Mnakuwa na dancer wa kike, sijamuona haya maeneo, yuko wapi?
Yeah. Lilian Queen yupo anakuja, anapigia simu chapo anakuja, maana alikuwa anajiandaandaa. Sema ni wengi, ni kama watatu hivi, ila Lilian Queen ndo yupo on trend kwenye Afro Dancers Camp.
Yes. Afro Dancers mpaka leo mko watu wangapi hapa?
Nikisema kwanza niangalie ma manager, Z Sound alimtoa Founder TZ, meneja wangu mimi. Zasta the Boss ni bosi wetu Afro Dancers. Farmers anaitwa Farmers ya pia ni bosi wetu, ila sasa hivi tuko watu 15: Shaz Dancer, Snooper, Alomsheki, Bekanize, Graz_Dancer, Dogozila, Dogo Asake, Dogo Lilian Queen ya Teddy. Yani ni watu wengi tu, nikisema ni wataje yani nachukua muda.
Ina kuchukua sifa gani kumsaini mtu kwenye Afro Dancers?
Kwanza kabisa tuna ubora, hatufanyi kazi za kubahatisha. Ni kwa vile watu wengi wanapenda muonekano wetu. Kwanza kabisa tunaheshimu sana sare, yani kitu kama sare tunakizingatia. Pili, mazoezi yetu, yani tunapanga music kabla ya kwenda kwenye tukio fulani, tunajua tukio, yani music ambayo iko on trend, haijalishi ni ya Mondi, ni ya Dogo Founder, ni ya Nyagomeni, ni ya nani, ila Nyagomeni hapana.
Kwa nini huwezi kwenda kwenye tukio la Nyagoman?
Nyagomeni kwanza mimi na yeye waga tunapishana kidogo kauli, japokuwa si wasanii tunasema vizuri ya tunatania, ila kuna mkataba fulani ambao hujaendaga, yani toka Bilombe mpaka hivi, yani nimwambiaga siwezi nikacheza ngoma yoyote ya kwako mpaka unipandishie dao, kwa maana yeye anakuaga na sifa za kumiliki watu. Anakuja hapa sijui Graz_Dancer, mimi na 30 elfu 30 ya sijui unifanyie kazi yangu na music unifanyie unidensie. Namwambia bro, mimi bei ya kwanza ni 150,000 ya kama utaki chukua 40, staki kama utaki acha, nenda kwa Baba Kaila. Ina maana na yani nitembelee mipango yake. Yani ina maana hapa sisi tuna setting zetu, bei zetu tunapangilia, watu wote wanajua. Sasa yeye anataka tuendeshe, ndo maana mimi sitakagi mazoea sana ya kuweka bei yangu wazi kwake, sijui mimi niko hivi niko hivi, leta hata 5,000 na kusaidia. Hapana, tunakuwa na msimamo yani.
Back in days, kwenye ukurasa wa Mbosso Khan tuliona amempost Graz_Dancer pale na challenge fulani alikuwa anaifanya. Vipi hiyo kitu iliwahi kukufikia na uliipokea vipi wewe?
Niseme tu tunajituma sana mpaka sasa hivi napiganisha, yani Mondi aniposti mimi Graz_Dancer. Maana kama tulipostiwa na Mondi na Mbosso, ina maana pale nilikuwa napiga vita kila siku kila siku, yani nachekecha kwenye mitandao ya kijamii Insta, zaidi sana ilikuwa Insta. Kwa hiyo nilifanya ka challenge kama kupima tu, ngoma ya Sele ipo on trend siku hizo, ya tukaifanya tu challenge ya chap tu, tukamtumia mshikaji fulani akaizarau, nikachukua nikamtumia Mbosso. Baada ya miezi miwili, yani tuseme ilikuwa after, niseme before, Kiingereza mimi sio mwongeaji wa Kiingereza. Ilikuwa yani before ya tulijituma sana, ndo tukamsaka sasa Mbosso, yani tukamfollow mpaka akakuwa anatudharau, yani hata SMS na blaza vipi na mtext hataki kunijibu. Lakini nikafurahi nikashukuru kutuma tu klipu ya video challenge ya Selemani, ya ikachukua kama wiki mbili tu, Mbosso nikaona ametuposti, tukashangaa, yani kambi nzima Makere wapi Nyarugusu huko wakajua. Ina maana pale nilifurahi sana na napenda sana mpaka sasa napenda nipostiwe na Mondi.
Tokea umepostiwa mpaka leo haujawahi kupata mawasiliano yote na yeye, tulishia tu kwenye kuposti au vipi?
Ya ila alinifuata inbox akaniambia, wanetu pambaneni, ipo siku mtatoboa. Ya ila mpaka hivi haja tu text, haja tu call, hivyo tu.
Wewe ni miongoni mwa wanaoamini kwamba madancers Nyarugusu mnakuwa hampendezi, yani hamvai kama wanavyovaa waimbaji.
Naamini hicho ndio maana nikajitoa. Mimi naangaliaga mbona mwimbaji na mzidi brandi na mzidi jina, ya kivipi anizidi muonekano ndo waseme mwimbaji ni bora kuliko dansa? Hapana, mimi nilianza zamani sana. Nyagomeni mwenyewe walikuwa wanatuogopa, tunasoma miti tunapata ma diplomate pale, wanatuangalia Graz_Dancer huyu mbona ana style yani za kuigwaigwa kama msanii msanii. Akaniuliza, nikamwambia hapana, mimi sio msanii sana, mimi ni msomaji tu, yani nasoma, yani mimi mwanafunzi. Na mpaka sasa yani mimi naangaliaga muonekano wangu kwanza, napigaga hesabu, nimesoma, mimi ni msomi. Cha pili, mimi nina familia, na cha tatu, mimi nina watu ambao wananipenda, yani fan base, mashabiki zangu. Kwa nini sikuwa na muonekano wa kujibrandi fulani hivi? Nikaona hapana, dansa tusirudi nyuma, acha niende mbele, nisonge mbele. Naona Baba Kaila wanakaa, yani wanachakachaka.
Ya, ngoja ngoja nijue hili kutoka kwako. Graz_Dancer, mara ya kwanza kumchiti mke wako, shida ilikuwa nini?
Kwanza kabisa huo niseme ni upuuzi blaza, maana sijawahi kumchiti mke wangu na haitotokea.
Sawa. Kuna kikao kilifanyika back in days na wazee wa kimila wakasema kwamba mahari hivi mtoto wa kike anaolewa dala 3,000. Hizo taarifa unazo?
Kwanza hizo taarifa zilinistua, nilikuwa nimelala zangu tu, mara kucheki Kasaco TV na posti tu, nikaangalia kweli ni kweli. Moz Public ikaposti, nikasema basi acha kwanza nifuatilie. Nikamfuata mzee wangu akaniambia ni kweli. Nilistuka sana, maana mimi kwanza yani nataka nioe, yani hata wanawake hata 10 nataka niwaoe. Sasa nikaona mali imepanda, ina maana nimevunjika moyo, yani naumia, yani sijapenda.
Neno la mwisho kwa mashabiki right now.
Mashabiki zangu ina maana nawatakia muzidi kutupenda, mtufuatilie kupitia Kasaco TV. Graz_Dancer utanipata mimi kama mimi Afro Dancer, kundi langu mimi. Ila nasema suni tu tuna kazi ambazo tunaziandaa, ila Graz_Dancer, andika Graz_Dancer kwenye YouTube utanipata kazi zangu, subscribe, comment, like. Ila usisahau kucomment na kulike na kusubscribe Kasaco TV channel. Okay, nipo pamoja na nyie. Au si?
Aya bana, asante kwa muda wako. Oya, ndo nahitimisha story ya kwangu hivi na Graz_Dancer hapa, lakini mastori bado yapo kibao. Kuna washikaji wengine nitapita nao hapa mmoja mmoja, tuone siku inaenda vipi. Na mshikaji wangu mwingine hapa, kaka, inakuaje?
Poa, fresh tu.
Waambie watu wewe unaitwa kitu gani?
Mimi naitwa Dogo Asake Dancer katika jina maarufu sana, hata mtandaoni watu wananijua.
Dogo Asake. Kwa nini unaitwa Dogo Asake?
Ya nimependa sana hilo jina, najua hilo jina ni la amazing sana yani. Ya ndio maana nimependa kutumia jina hili, maana kuna mtu fulani anajiita Asake mwimbaji. Sasa mimi najiita Asake Dancer maana tuko entre parenthèses yani.
Kwa nini umependa kudensi rafiki yangu?
Mimi Kiukweli tangu mtoto nilikuwa ndoto yangu kudensi, ambako naona wakina Baba Kaila, wakina Graz_Dancer, naona wanacheza cheza, na mimi nikapenda, yani ndio ndoto yangu natoka tangu utotoni.
Ya, hebu una jambo gani la kuambia mashabiki leo siku ya watoto wakubwa hii hapa?
Yani leo najua ni siku ya raha sana, tunafurahi sisi wote. Ningependa kuambia mashabiki kwa kweli jina yangu mimi la kazi la kutumia naitwa Dogo Asake Dancer, na leo tunakuja hapa kwa shughuli hii ambako tumelipwa, tumevishiwa mavazi nini, tumeziwa kila kitu, tumegharamiwa, yani ndio maana tuko hapa kwa leo.
Asante sana kwa muda wako.
Poa.
Yes bana, nahitimisha story nyingine hapa hivi na washikaji. Unajua leo bana ni siku moja hivi amazing sana ambayo lazima utatamani kuwepo maeneo ya tukio.
Kasaco TV, we make it happen.